Wake na kwa wema wake ambao amenifanikisha kufika siku hii ya leo. Ni wengi walitazamia kufika, lakini hawaikuwezekana kufikia siku hii ya leo. Niombe tuwe pamoja katika kutafakari maneno haya ya Mungu. Tuwe pamoja katika kusikiliza maneno ya Mungu ambayo yanakwenda kusoma sahihi. Nitakwenda kusoma Biblia katika kitabu cha Zaburi 25 na mstari wake ni wa kwanza. Tukasikilize maneno ya Mungu mahali hapa na tushiriki pamoja katika kumshukuru yeye. Yeye aliyetustahilisha, aliyetufanya kuwapo leo, aliyetufanya kuifikia siku hii ya leo ya Boxing Day. Ni kwa neema yake tu. Nakwenda kusoma sasa. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu yanatufundisha mahali hapa. Mwandishi anasema, E Bwana, unikumbushe rehema zako. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Hebu na sisi kabla ya mwaka huu kuisha, tukiwa tumebakiza siku chache sana, tukiwa tumebakiza siku kama 5, tukamwambie Mungu wetu akumbuke rehema zake. Inawezekana unamkosea Mungu ukijua uko katika haki, lakini ndani ya moyo wako tayari kumekwisha kufarakana na Mungu wetu. Na hivyo chukua nafasi hii kumwambia Mungu, kumbuka rehema zako, na kisha umwambie Mungu uanze mwaka pamoja na yeye. Usikubali kuanza mwaka kama wewe bila kuwako Mungu. Mwambie Mungu, nataka nianze mwaka na wewe. Mwambie Mungu nikumbuke rehema kuu. Mwambie Mungu nikumbuke mwaka ninaoanza, niuanze pamoja na wewe, niishi pamoja na wewe, nikae pamoja na wewe. Na sahihi nakwenda kukuombea sasa. Sahihi nakwenda kukuombea ili Mungu aanze mwaka pamoja na wewe na wewe uanze mwaka pamoja na Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza sahihi. Asante e Bwana kwa uwezo wako na ukuu wako. Asante e Bwana kwa kuwa Mungu unakwenda kumbarikia. Asante e Bwana kwa sababu unakwenda kumponya nafsi yake. Asante e Bwana kwa sababu Bwana unakwenda kutenda mambo makuu na ya ajabu sana. Nami na kila sababu e Bwana kukutukuza. Nami na kila sababu e Bwana kukusifu na kuabudu wewe peke yako. Ukaonekane e Bwana, nafsi yake e Bwana ikabidhi mikononi mwako. Ukawe Mungu kwake naye akawe mwanao. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia damu ya ukombozi, ninaachilia damu ya ukombozi, ninaachilia damu yenye uweza, ninaachilia damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya kuosha dhambi. Katika jina la Yesu Kristo, ninapiga majeshi yote ya kuzimu, ninapiga majeshi yote ya pepo, hayatamuweza hata yaweza yeye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaachilia uweza na ukuu wako Jehova. Pokea sifa na utukufu Yesu Kristo, maana ni wewe peke yako Jehova Nisi, nami na kila sababu kutukuza peke yako. Hakuna aliye kama wewe e Bwana. Kaonekane Bwana kwake, ukawe Mungu kwake. Asante kwa sababu Baba ni mwaminifu. Katulize bahari kwake.
Zoruba zinazomsonga e Bwana, asiingie nazo katika mwaka ujao, katika jina la Yesu Kristo. Ninanyamazisha zoruba zote katika jina la Yesu Kristo. Ninapiga kila majeshi, ninapiga kila ufalme, ninapiga kila mamlaka za kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakutukuza kwa sababu ni mwaminifu. Asante Yesu Kristo kwa uweza wako. Sifa na heshima ni zako, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Karabosakaika raboshakataereboshaka. Asante Yesu kwa kuwa ni mwaminifu, kwa jina la Yesu, amen. Kwa ushauri na maombi unaweza kunitafuta kwa namba hii 0762 28 30 51, 0762 28 30 51. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Rejesho.